Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Uchaguzi Chadema kumpata mwenyekiti mpya. Hatimaye mwezi wa kwanza umefika, mwezi ambao kila mmoja anasubiria kuona nani anakwenda kuwa mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kati ya Freeman Mbowe na makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu. Wakati kila mmoja akisubiria kuona nani ataibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha uwenyekiti Chadema, leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, mgombea wa kiti cha wenyekiti Chadema ambaye kwa sasa ni makamu mwenyekiti Tanzania Bara wa Chadema Tundu Lissu anatoa hotuba yake kwa mara ya kwanza tangu mwaka huu uanze masaa machache yaliyopita. Lakini kubwa zaidi kuelekea tamko na hotuba ya Tundu Lissu, John Heche ambaye ameshachagua upande na kuonekana moja kwa moja anamuunga mkono Tundu Lissu amechapisha maandiko machache kwenye mitandao yake kijamii. Kubwa zaidi ameshare picha akiwa yeye na Tundu Lissu na kuandika machache kuhusu Tundu Lissu. Heche ameandika: "Tuna taasisi ya kuilinda, tuna nchi ya kutetea, tuna Watanzania wa kupigania. Chadema ikifa madhara yake ni makubwa mno kwa nchi yetu. Lissu sio muongo, ni mkweli, mwadilifu na muwazi." Narudia hapa kitu ambacho amekiandika John Heche anasema tuna taasisi ya kuilinda, tuna nchi ya kutetea, tuna Watanzania wa kuwapigania. Chadema ikifa madhara yake ni makubwa mno kwa nchi yetu. Lissu sio muongo, ni mkweli, mwadilifu na muwazi. Watu mbalimbali wametoa maoni yao huku akisubiria hotuba ya Tundu Lissu. Huyu wa kwanza anasema kwamba John Heche, tafadhali, najua hukosi pesa ya kuchukua fomu kama ukitaka, ila kwa heshima naomba mimi nikulipie hela kuchukua fomu ya kugombea, iwe ni umakamu au uwenyekiti. Hebu gombea tukupate wewe na wengine waadilifu. Lakini pia Maria Sarungi anasema hujawahi kutuangusha my brother. Lakini pia mwingine anasema kwamba chama ni imani, ni wanachama, ni viongozi, ni vikao. Mambo ya chama yaongelewe na kumaliziwa ndani ya chama. Mmeanza kulisha na kukaribisha chawa ndani ya chama, watafuna. Watanzania hawana chama kingine hata cha wafanyakazi. CCM chama kilikufa mwaka 2015. Chadema ikifa basi ndiyo basi. Lakini pia mwingine anasema kwamba uchaguzi Chadema ni vita ya wapenda haki dhidi ya madalali wa kisiasa. Matokeo yakitangazwa tutajua wajumbe mpo upande gani siku hiyo, na sisi wananchi tutajua upande wa kusimama. Hawa ni baadhi ya watu ambao wametoa maoni yao kwenye posti ya John Heche, lakini kubwa kama nilivyokuambia, tunasubiria hotuba ya Tundu Lissu leo, kitu gani atazungumza. Kubwa, endelea kuwa karibu nasi kila wakati, tutakuhabarisha tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho anakwenda kukiongea Tundu Lissu siku ya leo. Tuachie maoni yako, lakini kwa habari mbalimbali endelea kukaa karibu na sisi.